Makovu ya shujaa ni alama ya ushindi wake. Kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Masala alikuwa na mjomba wake aliyejulikana kwa jina la Masanyiwa. Masanyiwa alikuwa ni shujaa sana na watu wengi pale kijijini walimfahamu kwa ushujaa wake, hasa kwa jinsi alivyokuwa akiwasaidia kurejesha mifugo yao ilipokuwa imeibiwa na watu wa kijiji cha jirani. Hivyo Masala alijivunia sana mjomba wake Masanyiwa kwa kuwa mjomba wake Masanyiwa alikuwa ni shujaa tena hodari mwenye kujulikana sana. Siku moja Masala alikwenda kijijini kumtembelea mjomba wake Masanyiwa. Alipofika, mjomba wake alimpokea kwa furaha sana. Jioni walipokuwa wameketi kwa maongezi ya jioni, Masala alimwambia mjomba wake Masanyiwa akasema, "Najivunia sana ushujaa wako mjomba wangu." Mjomba wake alitabasamu na kumwambia, "Ni tabia njema sana kujivunia mafanikio ya wengine. Hii itakupa hamu ya kujifunza na kuwa kama hao unaojivunia." Wote wawili walicheka tena kwa furaha na wakaendelea na maongezi yao. Baadaye kidogo, Masala alionyesha sura yenye huzuni, akamtazama mjomba wake akamuuliza, "Mjomba, kwa nini mwili wako una makovu mengi sana?" Mjomba Masanyiwa alimwangalia Masala na kumjibu, "Kijana wangu, makovu haya ni alama ya ushindi wangu. Makovu haya yananionyesha kuwa nilipambana na walio hodari na walio dhaifu kuliko mimi. Katika mapambano nilijeruhiwa, lakini sikukata tamaa. Niliendelea na mapambano hata nikashinda. Na baada ya mashindano nilitibu vizuri majeraha yangu na nimebaki na makovu haya kama alama ya ushindi wangu ulionifanya nijulikane kama shujaa. Na ushujaa huu ndio ambao leo hii wewe mjomba wangu unajivunia." Basi Masala aliendelea kusikiliza kwa makini. Mjomba Masanyiwa alimwambia, "Sikia mjomba wangu, watu wengi ni rahisi kuona ushujaa wa mashujaa wao au wa watu wanaojivunia, lakini si rahisi kutambua ya kwamba walipigana vita mashujaa hao, huenda kuna wakati mwingine walishindwa, waliumia, au kuna wakati mwingine walishinda pia. Kuwa shujaa ya kupasa uwe na moyo wa uhodari na wala usione aibu kuonyesha majeraha yako au makovu yako, hasa kwa wale uwapendao. Wewe pia mjomba wangu ni shujaa. Huenda makovu yako yakawa hayaonekani, lakini kwa ndani huenda ukawa na makovu mengi kuliko ya kwangu yanayoonekana kwa nje. Makovu haya ya nje hayana madhara, nayo hutumika kwa ajili ya kunikumbusha ya kwamba nilipambana na hivyo kuona thamani ya mapambano yangu. Masala alitulia kidogo na kumuuliza mjomba wake, "Makovu hayo ya ndani ni makovu gani? Au majeraha hayo ya ndani ni majeraha gani?" Mjomba Masanyiwa alimwambia, "Katika maisha kuna mapambano mengi.
Wakati mwingine tunakutana na watu wanaoumiza mioyo na hivyo kuumiza watu kwa ndani. Na majeraha haya au makovu yanayotokana na majeraha haya ni yale ambayo yana thamani zaidi kuliko yale yanayoonekana kwa nje. Hivyo, unapokutana na vitu vyenye kukujeruhi, cha kwanza angalia jeraha hilo ni la ndani ama jeraha hilo ni la nje. Ukigundua ya kuwa jeraha hilo ni la nje, basi litibu kwa tiba za majeraha ya nje. Na hata jeraha lako likiwa la ndani, basi litibu kwa matibabu yatibuyo majeraha ya ndani. Moyo wako una thamani zaidi kuliko mwili. Lakini katika popote unapojeruhiwa, majeraha hubaki. Masara alimwangalia mjomba wake, akafikiri kwa kina na kuacha aweze kuelewa yale mjomba wake aliyokuwa akimwambia. Mjomba Masanyiwa aliendelea akamwambia, watu wengi wamekuwa wakificha majeraha yao, watu wengi pia wamekuwa wakificha makovu yao, lakini jifunze kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alimwambia Thomas kwamba aje ayatazame, ayapapase na kuyashika majeraha yake. Na hata mpaka sasa majeraha yake anayathamini, na hivyo huwapa zawadi wale wampendao, huwapa zawadi ya majeraha yake, na hivyo kuwakumbusha thamani ya ushindi wa vita aliyopigana. Masanyiwa aliendelea kutulia kidogo, akamwambia mjomba wake, umeelewa? Akasema ndiyo. Sisi pia katika maisha yetu ni mashujaa. Hivyo hatuna sababu ya kuficha majeraha tunayoyapata au hatuna sababu ya kuficha makovu tuliyoyapata kutokana na vita au changamoto, migogoro au matatizo mbalimbali ambayo tuliyatatua. Hivyo basi, tupende kuyatazama majeraha yetu, kuyatibu vyema na wala si kuyaficha. Unapoficha majeraha ni unaendelea kuweka vitu ambavyo vinabaki na maumivu ndani yako. Lakini ukiyatibu vyema majeraha yako, hubaki kuwa makovu, na makovu hayo ni alama ambayo itakukumbusha ni wapi ulipambana, ni wapi ulipigana, ni wapi ulishindwa, ni wapi ulishinda. Hivyo katika yote hayo unapokuwa ukiyakumbuka, yanakupa ujasiri, yanakupa moyo wa uhodari, yanakupa sababu ya kuendelea kupambana zaidi, au yanakupa sababu ya kuendelea kuwa na furaha na kuwa na amani, hasa ukitazama matokeo ya yale ambayo ulikuwa ukiyapambania. Hatuna haja ya kuficha majeraha yetu, hatuna haja ya kuficha makovu yetu. Ijapokuwa kuna wengine watayatazama makovu yetu kama alama ya kushindwa kwetu, bali sisi hatuna haja ya kutazama makovu yetu kama alama ya kushindwa kwetu, bali tuone ya kwamba kuna kila sababu ya kutazama makovu yetu kama alama ya ushindi wetu na ushujaa wetu. Tuna kila sababu ya kutazama majeraha yetu na kutambua ni wapi tulishindwa au ni wapi tulishinda, na hivyo kwa majeraha yetu iwe rahisi kwetu kuweza kupata masomo ambayo yanaweza kutusaidia kwenda mbele zaidi, kuvuka na kufanya yaliyo mema kuliko pale mwanzoni. Hivyo basi, hatuna sababu ya kuficha majeraha yetu wala makovu yetu. Twapasa kujivunia makovu yetu kama mashujaa wajivuniavyo makovu yao. Shujaa wa kweli hafichi makovu yake, bali shujaa wa kweli hujivunia makovu yake kama ilivyokuwa kwa.
Kwa mjomba Masanyiwa. Usisahau kushare, kusubscribe na hata kucomment ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Mungu atujalie kuwa na amani na salama. Amin.